Kaka, habari?
Safi, ukaona uniwahi kabisa bwana siwe.
Habari za Jumapili.
Nzuri kabisa.
Unajua leo nimekaa kanisani nikasema mbona hakika sijamuona?
Ah, kweli leo hii sijaja. Usingeniona kwa sababu nilikuwa sijaja.
Lakini nikasema maadamu napajua kwako, ngoja basi nje kupitia hapa. Unajua kuna kale kamchango kangu ka harusi kale. Kale kamchango ketu ka harusi kale.
Si unajua ubize, jana tulikuwa kwenye harusi ya Kana.
Ah.
We ukuja kule. Basi huko nakwambia harusi ya Kana ina trendi usiku wote. Unaambiwa huko divai iliisha. Unamjua yule mtoto wa Mariamu?
Mtoto wa Mariamu.
Yule Yesu, mtoto wa Mariamu yule, mke wa Yusufu. Yule Yesu. Hasa pale kwenye harusi divai ilivyoisha, kasema anafanya muujiza. Si ikatokea divai. Watu wamekunywa hiyo divai, ilikuwa ni nzuri kuliko divai yoyote iliyowahi kutokea hapa nani Galilaya. Sasa bwana, jioni sasa watu wameondoka kwenye magrupu, tukapata taarifa kumbe ile divai aliitengeneza kwa kutumia maji ya kwenye mabalasi. Maji ya balasi za chooni. Watu wamelalamika huko magrupu yote, ni wewe tu una taarifa. Yaani nakwambia nenda Betsaida huko kote, Kapernaum, watu wanalalamika kwa nini watu hawanyweshe maji kwenye mabalasi ya chooni. Kwa hapo nimekuwa nikihangaikia hilo, ndio maana unaona hata hela ya mchango nimesuasua kwenye kutoa kwa sababu ya hiyo harusi. Unaona bwana, kwa mchango wako mimi nitakupa tu.
Sawa kaka, lakini unajua ni mchango wako ulibaki kidogo tu, ni swala la kumalizia kaka.
Namalizia kwa sababu tu nilikuwa na misiba. Unajua Jumanne mimi nilikuwa na msiba na ukutokea. Stefano yule anko wangu. Stefano amekufa kwenye umri mdogo. Stefano amekufa kwenye umri mdogo. Stefano alienda kuhubiri Injili huko Kapernaum. Stefano amepigwa na mawe mpaka amekufa na Wayahudi. Nimelia mimi, Stefano ametuacha kwenye umri mdogo. Kwa hiyo nilikuwa busy na msiba huko. Stefano nilimpenda sana. Stefano amekufa kwenye umri mdogo. Kwa hata nimekumbuka tu nimesikia uchungu.
Kaka sikia.
Stefano amepigwa na mawe mpaka amefariki. Unajua Stefano mimi toka nitoke tumbo moja. Stefano amekufa, nimetoka kuzika Stefano mimi. Imeniuma sana.
Sawa kaka, pole na msiba. Unajua mambo ya misiba ni mipango ya Mungu.
Misiba ni mingi, misiba ni mingi.
Mungu
Misiba imefululiza. Jumanne tumezika Stefano. Haya, Alhamisi tumeenda, wewe ukuja kanisani Jumatano.
nilikuwa na dharura Jumatano.
Ulikuwa una dharura na hujapata taarifa kwamba nani shemeji yangu amekufa kanisani. Shemeji yangu amekufa kanisani, Anania na Safira. Si walikuja pale wametoa uongo, sijui wamedhulumu pale story, eti waliuza kiwanja hivi, wamedhulumu fungu la 10. Wameanguka hapo hapo kanisani, wamekufa. Anania na Safira tumewazika hapo hapo kanisani. Na wamezikwa muda huo huo. Yaani Petro hakutaka hata kuchukua muda mrefu, akasema wazikwe. That's why umeona ndo hivyo.
Lakini mimi sina hizo taarifa, lakini sikia. Mimi ndugu yangu ungenisaidia tumalizie huo mchango.
Nitaumalizia. Mimi nitaumalizia kwa sababu yani niujue. Kesho naenda kuvuna shairi. Kesho naenda kuvuna shairi maeneo ya Betsaida huko. Nikivuna shairi nitapata hata euro tu. Kwa hiyo nitazitumia hizo. Unaona bwana.
Kwa hiyo kaka ulipanda shairi.
Kwenye shairi la shamba la Herode, mashamba ya mfalme. Kwani wewe huendi kumuona nani? Paulo. Paulo na Sila wamefungwa gerezani toka ile wiki iliyopita. Kwa hiyo nakwambia hapa inabidi jioni niende kuwaona Paulo na Sila. Wamefungwa maskini ya Mungu. Kwa kama mtakuwa na chochote, toa tukawaone. Unajua wenzetu wana shida, wewe una furaha. Kwa hiyo at least tuwachangie chochote. Au wewe uongei na Paulo Sila.
Yaani mimi nichangie tena, si ndio?
Sasa si mwenzetu yuko gerezani. Yafaa tuwe kwenye upande wa mtu mwenye furaha au ya mtu mwenye nanilia.
Sasa kaka mimi nimekuja kuchukua michango tena, nataka kunichangisha sijui Paulo na Sila.
Au uongei na Paulo na Sila. Ondoa wasiwasi.
Ndio mambo yamekuwa hivyo.
Baba.